Mpaka kueleweke kuwa hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu kwa shekhe, je, inafaa kuswali nyuma ya masalafi? Karibu sana shekhe.
Unajua huyu bwana jinsi alivyouliza swali, ima anajua salafi nini au hajui.
Ndio.
Na nina wasiwasi pengine ajua, unaona, lakini kweli mtu anayejua maana ya salafi atauliza inafaa kuswali nyuma ya salafi? Wakati maana ya salafi ni yule anayefuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Waliotangulia.
Tayib.
Tayyib.
Sasa iwe haifai kuswali nyuma yake.
Utaswali kwa nani sasa?
Huyu inaonekana hii nzimu iliyoingia hivi sasa, kuna watu wametengeneza kundi wanajiita masalafi.
Hawa. Aya.
Unaona, eh?
Tayib.
Wamejitengenezea lebo maalum ambayo wanalaumiwa hivi sasa kwamba ni salafi uchwara.
Itakuwa kusudia hawa sasa.
Kwa nini? Kwa sababu wamejipachika majina, lakini uhakika wake unaona sio.
Sio.
Tayyib.
Kwa sababu ukiangalia matendo yao na wale wema waliotangulia wa nyuma tofauti,
Tofauti kabisa.
midomo yao michafu,
Kabisa.
Aya.
kila anayekwenda kinyume na wao basi matusi tu, kutukana.
Subhanallah.
Mimi sijabakishwa, niko kwenye mitandao ya jamii, wezee watafuta nini humu?
Aya. Ay.
Haya, salafi wa kweli aweza kumwambia mtu mzima maneno kama haya.
Anayelingania, subhanallah.
Haya, nimepotea, lakini hata kama nimepotea, hiyo ndiyo lugha ya kumwambia aliyepotea. Wenzio wote hawamo humu, kwa wewe tu. Kwani ni nani anamwambia aliyesema kwamba humu muingie vijana tu? Sasa wazee wasipoingia watakaowafundisha adabu ni nani?
Sahihi.
Tunawajibu hivyo hivyo kiakili akili, kwa sababu wengine aya na hadithi hawazikubali.
Hawataki dalili.
Hawazitaki.
Tayib.
Wamerudi kwenye usufi upande fulani, yale tuliyosema shehe kanena, shehe wao kawaambia hivyo, na fulani ni mtu wa bidaa, katoka kwenye manhaji, jambo ambalo ni baya mno.
Aya.
Kabisa.
Subhanallah.
Wewe Muislamu mwenzio anashuhudia la ilaha illallah, anapambana na shirki, anaeneza tauhidi, apambana na bid'a, apambana na watu wa bid'a, wasema katoka kwenye manhaji. Kutoka kwenye manhaji ni jambo kubwa,
Subhanallah.
Kabisa.
maana kutoka kwenye Uislamu.
Ndio.
Aha.
Manhaji ya Waislamu ni la ilaha illallah
Ndio.
Tayyib.
Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo huyu mimi ninahisi anawakusudia hawa masalafi uchwara hawa.
Amewakusudia hawa.
Ndio.
Unaona? Je, kuswali nyuma yao? Mimi nasema kuswali nyuma yao si tatizo. Unaona?
Ndio.
Tayyib.
Ni kama vile kuswali nyuma ya mtu yoyote yule ambaye ni fasiki, mdomo wake mchafu, avuta sigara, ndani
Ndio.
Walfajr.
walfajir,
Tayib.
unaweza ukaswali.
Ndio.
Tayyib.
Lakini kama ikiwa msikiti wao kazi yao kutukana watu, katafute msikiti ambao watu wa sunna wenye amani.
Una amani.
Lakini kama hapana budi, swali nyuma yao.
Tayyib.
Angalia wao katika fatwa yao hawaswali nyuma yetu. Lakini ajabu, yani huu mgao huu wa ajabu, hawaswali nyuma yetu siku ya Idi tu, lakini swala nyingine zote mjini humu wamo na tunawaswalisha.
Wapo tunao.
Sasa si ndio nikakwambia hawa ni swala fi uchwara, ndio wakaitwa majadida, yani sio wale ambao haya vipi iwe hawa maanswari kuswali nyuma yao siku ya Idi ndio haifai, lakini siku za swala nyingine yafaa.
Ukwaju sasa. Haifai.
Sasa kwa mizani gani sasa kwamba hamswali ni mafajiri hawa au ni vipi?
Swala za faradhi.
Na ufujura huu uko kwenye siku za Idi tu.
Yaani kwenye swala za faradhi mnawaamini kwenye swala ya Subhanallah.
Unaona eh?
Ndio.
Kismatun tiza. Tiza.
Tayyib.
Nafikiri tumemjibu.
Mfikisho. Sasa huyu shekhe huyu ilikuwaje? Huyu shekhe yupo Saudi Arabia, yuko hai mpaka leo. Ni shekhe mkubwa katika wanavyuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Usifanye maskhara, ni shekhe mkubwa kweli kweli, ni doktor. Huyu shekhe yeye ndo aliyezikuza hizi fitna. Ndio maana mpaka wafuasi wake wakawa wanasema huyu hapingiki huyu. Akisema huyu kila kitu huyo. Sasa huyu shekhe wakati huo mambo yanaendelea ya moto, na yeye ndo kasimama bendera kikweli kweli. Fulani hayumo, weka pembeni. Fulani hizbi, fulani anakata kweli kweli. Anakata kweli kweli huyo shekhe huyo. Kikikukuta kisu cha huyo.
Ni ijabatu da'wa. Hii ndio haki ya nne min huquqi almuslimi ala almuslim, ijabatu ad-da'wa. Kabla hatujaingia katika maudhu na mada hii, nimeona hapa kwamba nilipokuja kuswali salatul maghrib, nimeona kwamba tunaye hapa pamoja na sisi katika salatul jamaa ya salatul maghrib ndugu yetu, kijana wetu ambaye wengi wetu tunamjua kwa hakika katika majali da'wa kutoka nchi jirani ya Zanzibar, al-akh Muhammad Bachu, Muhammad bin Nasir Bachu. Kwa hivyo kwa mnasaba wa yeye kuweko hapa, ningemuomba angalau hata kama kwa dakika 5 au amkue tu, hata kama ni kwa kusimama, awape maneno mawili matatu au amkue, halafu tuendelee na mazungumzo yetu inshallah. Akh Muhammad, najua nimekushangaza, lakini pengine wengine labda wasikia tu Muhammad Bachu, Muhammad Bachu. Kwa hivyo yuko na sisi leo hapa kutoka Zanzibar. Nakuomba kidogo usimame, tatakallam maa ikhwanik limudat 5 daqaiq au aqall au akthar, tusallim alayhi, waamkue ndugu zako kidogo, halafu tuendelee mbele. Na waamkue salamu, halafu wape kalima moja mbili, uambie umekuja na risala gani kutoka Zanzibar, na hali ya Waislamu kule Zanzibar kwa ufupi inshallah. Ndugu zetu walioko Zanzibar, Allah atujalie sote min alfaizin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man la, amma ba'd. Wallahi ingelikuwa sihofii kukiuka kauli ya Sheikh na utovu wa adabu, nisingelisimama kwa kweli. Lakini naomba tupeane 50-50 na Sheikh. Nitumie fursa hii kutekeleza ambacho amenitaka cha kuwasalimia Waislamu, lakini namuomba naye aniruhusu nisalimie tu wallahi, alafu baadaye nikae kitako, kwa sababu kwa kweli heshima hainipi kusema chochote kwenye hadhara yake Sheikh.
Kwanza kabisa katika majina ambayo wamepewa hawa ni Salafia Jadida. Wanasema hivi kwa sababu gani? Neno jadida kwa lugha ya Kiarabu ni kitu kipya. Sasa usalafia asili yake ni wa masahaba wa siku nyingi wa zamani. Unaona? Lakini sasa mbona wameitwa jadida? Tafsiri ya haraka ni kwamba huu salafi waliokuja nao masahaba ulikuwa na ufahamu wake unafahamika. Lakini sasa hiki lipote lilokuja likaleta ufahamu mwingine usiokuwa ule wa zamani wa masahaba, kwa maana nyingine ufahamu mpya, unaona, ambao ni tofauti na ule wa masahaba na wema waliotangulia. Ndio maana wakaitwa nyewe mwajiita masalafi, haya salafi, lakini nyinyi ni salafu jadidi, nyinyi wapya. Sasa kuna gogo gani kuita salafia jadida? Lakini kama mwalichukia, chagueni jina jingine. Kuna aljamia, kuna madakhila, kuna ghulatu tajrihi, Au kuna ghulatu tabdii, watu waliochupa mipaka katika nini? Kuwabadiisha watu, waliochupa mipaka katika kuwajeruhi watu. Unaona, chagueni mojawapo. Lakini tutakuja kuona hapa kwamba hili pote lipo, lakini sasa ikawa majeshi yashaingia, imebidi sasa serikali itafute fatwa ya kuwasaidia. Kwa hiyo yasemwa kwamba katika watu waliotoa fatwa ya kwamba inafaa kuagizishia majeshi, kuyachukua majeshi au kutafuta usaidizi wa majeshi ya makafiri, Sheikh bin Baz mwenyewe katoa hiyo fatwa, halafu Sheikh Al-Uthaymeen akatoa fatwa, halafu Sheikh Muhammad Aman al-Jami akatoa fatwa hiyo kwamba yafaa. Na hawa nao Sheikh al-Jami akifuatilia nyenendo za hawa vijana, kwa mujibu wa Sheikh Abdurrahman Khamis wa Kuwaiti, msikia klipu yake, anasema ilikuwa moja ya kazi ya Sheikh Aman al-Jami akiwasikiliza, akipata ushahidi kwamba nyie mwazungumza kupinga nani, apeleka ripoti watu wa usalama. Halafu baadaye Sheikh Aman al-Jami alifariki, ikawa mapambano yamekamatwa na Sheikh Rabiul Madkhali, ikawa sasa yeye anawashambulia moja kwa moja hawa vijana na kuwanasibisha na uikhwani, ukhawariji na nini. Hii hali sasa ikaendelea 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 mpaka leo. Sasa kukazuka hizo fikra za tabdii sasa, kwamba ukienda kinyume na rai zao wao, kwa sababu wao wamejiona sasa wao ndio masalafi wa kweli. Ndio hii nzimu ya usalafi ilianza hapa kuvuma. Hiyo ndio historia kwa ufupi ya jinsi alivyoanza. Kwa hiyo hii vita sasa imeendelea mpaka leo, kiasi sasa ulimwengu mzima kuna pote maalumu linajinasibisha na wao ndio masalafi, na yeyote aliyekwenda kinyume na rai zao au kinyume na rai za mashekhe wao, red card humo. Sasa wao wakawa na misimamo ile ile mikali ya kubadii, na ahlu sunna wamejiona ni wao tu wenye fikra zao. Tangu hapo Sheikh Muqbil alikuwa na vita vikali na ahlu sunna, ansaru sunna wa Sudan. Hiyo ndiyo historia kwa ufupi juu ya hili pote la Salafia Jadida hapa ulimwenguni.
Nimshukuru Allah kisha shekhe kwa muhadhara ambao tumeweza kupata siku ya leo, na bila shaka kwa sisi ambao ni wakazi wa Tanga kwa mengi tumenufaika, kwa sababu hapa kuna kila sababu ya kulifanya hilo kutokana na mambo mengi na hitilafu nyingi ambazo zipo Tanga. Lakini mimi ningependa, samahani, nimuombe sana shekhe kama nitamkwaza kwa swali langu. Bila shaka lengo la muhadhara ni kutupa zile adabu pale ambapo tutakuwa tunakutana na hizo ihwali ambazo kwa namna moja ama nyingine zipo. Na kubwa zaidi ni kwamba shekhe twamfahamu misimamo yake mikubwa, lakini hivi sasa kuna ikhtilafu kubwa ambayo ipo hivi sasa katika jamii yetu ambayo tunaishi, ikhtilafu ya baina ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na si katika Sufi isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa ambao wote ni katika manhaji salafi. Kuna ambao wanawatuhumu wenzi wao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtilafiana katika masail ya al-ikhtilaf. Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo ipo kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunaita majadida, kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya. Wamekugusa pia na shekhe wewe kwamba si katika salafi, na kwamba wewe ufundishi usalafi na wewe ni hisbi kwa namna moja ama nyingine. Hatujashuhudia yani majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama ameshuhudiwa ni yale majibu ambayo kama ulivyosema kwenye muhadhara Yani saa nyingine yamekuja kwetu lakini hatujaelewa, yani hayako wazi sana. Pengine Shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na swala hili la kuwaita mashekhe kama nyie ambao tunawakubali kwamba hamko katika manhaji salafi na kwamba mpo katika bid'a, yani ni mahizbi?
Ndugu yetu hapa ameuliza swala lingine kadhalika, swala nyeti, swala ambalo ndilo ambalo linalozunguka sasa hivi katika saha. Swala la masala ya usalafi na je kwamba nyinyi masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha na kadha. Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali. Haya kwanza hapa Kenya, kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya afwan Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitaji kikao chake kamili kabisa kuhusu hilo, lakini kwa kuwa nimeulizwa mimi jawabu yangu napendelea sana iwe si maneno yangu, jawabu iwe sio maneno yangu, bali ni maneno ya wanazuoni wazito waliotutangulia na ambao elimu yao inakubaliwa na wote. Elimu yao inakubaliwa na kila mtu, kila Muislamu anayefuata Qur'an na Sunna ala minhaj salafil umma anakubali elimu yao, ajiite atakavyojiita. Lakini wanazuoni hawa ninaowazungumzia mimi sasa hivi, nitawatajia jina lake, elimu yao inatambulika mno. Na jawabu ambayo shekhe huyu ameieleza ni jawab shamil na jawab wafi, jawab ya kutosheleza kabisa, hata inakuwa unaona hakuna lingine la kuongezea. Ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah. Mwanachuoni mzito, anajulikana kwa yoyote anayetangamana na ilmu bila shaka anamjua. Ametangulia mbele ya haki, lakini ameacha nyuma yake athari kubwa na urathi mkubwa sana wa ilmu nyuma yake katika nyanja zote, si tafsiri, si hadithi, si fiqh, si usul, si lugha arabia, nahwu na nyinginezo na nyinginezo. Na katika nyanja zote hizi walilahi alhamd amesomesha na ametoa paka vitabu. Asallallahu azza wa jalla an yujziyahu anil muslimina khaira aljaza. Swala hili alilouliza ndugu yetu hapa, ameulizwa huyu Sheikh Ibn Uthaymeen. Sasa sijui kama itakuwa ni wakati unatosheleza, labda mimi nataka niwapeleke katika jawabu yake moja kwa moja, muisikilize sasa hivi hapa, taiweka katika mic, akimaliza labda mimi niwatolee tafsiri yake kwa Kiswahili tu kwa haraka haraka inshallah taala. Uliza Sheikh rahimahullah taala kuhusu as-salafia na al-intisab ila as-salafia, ni kujinasibisha na usalafi. Amesema Sheikh al-Allama kama tulivyomsikia katika jawabu yake Ibn Uthaymeen, amesema kwamba salafia ni kule kufuata Qur'an na Sunna na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi yoyote yule atakayefuata hivyo yaliyotajwa hayo Qur'an na akafuata Sunna na akawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale waliokuja nayo kulingana na ufahamu wao na yale waliowafundisha, huyo ni salafi. Yani atakuwa kwa maana kwamba amejinasibisha na wema waliopita, ndio maana ya salafi. Salafi maana yake ni unajinasibisha na wale wema waliopita. Nukta ya pili Akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa amma man ja'ala salafiyya au man ittakhadha salafiyya kamanhaj, yani yule ambaye ameifanya salafia kwamba ni manhaj, ni mfumo fulani, ni mfumo fulani ambao kwa mfumo huo au kwa mrengo huo anautumia kwa kumpoteza anayemtaka, aseme kwamba huyu fulani amepotea, fulani huyu hayuko katika sunna, fulani huyu yuko huko. Ni chombo ambacho anakitumia yeye kama silaha kuwahukumu watu. Asema hiyo au huo sio usalafi kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Salafia ukiuchukulia kwamba ni manhaj khas, ni mfumo makhsus wa watu makhsus ambao wamejiwekea mfumo huu, na kwa mfumo huu unatumiwa na hao watu, wanasema Sheikh, unatumiwa na hao watu kuwapoteza au kumfanya yoyote kwamba anayewakhalifu yoyote huyo amepotea. Yudhallilu man khalafa walau kana ala alhaq, unampoteza yoyote ambaye amekukhalifu hata kama yuko katika haki, amesimama juu ya maadili ya Qur'an, maadili ya Sunna, mfumo wa masahaba, lakini kwa kuwa tu amekhtalifiana na wewe katika huo mfumo wako mahsusi, akasema huyu amepotea, huo sio usalafi kwa maneno yake. Kwa hivyo anasema ukichukulia usalafi kwamba ni manhaj ya kihizbi. Kwa hivyo tunaposikia neno hizbi kwa ufahamu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, hizbi ni yule anayechukulia manhaj ya salafi kwamba ni hizb yake yeye maalum, anawapoteza watu wanaowataka yeye, wanaomkhalifu, hawa huyu hafai, huyu amepotea, huyu yuko katika sunna, huyu hivi, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Hiyo sasa wewe kufanya hivyo umeugeuza ule usalafia kwamba ni hizbu, ni chama. Huo ni uchama, wala si salafia ule kule kufuata Qur'an na sunna na wema wale waliopita. Na anasema salaf wote wanalingania Qur'an, wanalingania watu katika Qur'an, wanawalingania watu katika kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa ufahamu wa wema waliopita. Wote hao wanaitwa ni salaf kwa tamko hilo moja bitifaq. Wala hawapotezi wale wanaowakhalifu. Yani mimi nimekhtalifiana na ndugu yangu hapa, yeye analingania katika Qur'ani na Sunna na kwa mfumo wa wema waliopita. Sasa kwa kuwa nimekhtalifiana naye, mara tu ghafla namwambia wewe umepotea bwana, wewe umepotea bwana, ama nimtungie majina hayo mengi ambayo ametungwa, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Na anasema Sheikh rahimahullah ta'ala kwamba salaf anastahiki hili tamko la salaf na sifa ya salaf au wasfu ya salaf si yule ambaye anayewapoteza, yani kuwanasibisha katika upotofu yoyote ambaye amekhtalifiana naye katika masail amalia. Anasema masala ya i'tiqad kama nilivyowaambieni pale nyuma, masala ya i'tiqad hadi muttafaq alaiha. Sasa katika masala ya i'tiqad tumekubaliana, yule ambaye umempoteza wewe umesema kwamba huyu ni dhal, huyu amepotea, huyu mubtadi', umeuliza akida yake. Sasa akida yake na akida yako ikiwa ni sawa, ikhtilafu yenu ni katika masail amalia, ikhtilafu yenu ni juu ya masail amalia. Kwa maadili gani unamtoa katika usalafi? Sasa ukifanya hivyo, huo sio usalafi, huo ni kufanya usalafi kwamba ni chama chako wewe maalum. Ni tunajua kama tunafahamana ndugu yangu, ndugu zangu, ni chama maalum kwamba chama hichi ni kuweko na watu ambao wanakubaliana na mimi. Yoyote anayekhtalifiana na mimi sasa huyo si salafi. Kwa hivyo wewe umefanya ile usalafi ukawa ni kama chama au ni mrengo maalum ambao ni khas maalum ambao umekuja nao. Naam. Anasema sasa usalafia fi waktina hadha, katika wakati wetu huwa leo, ndivyo aliuza Sheikh. Ndio katika wakati wetu huwa wa leo, zama zetu za sasa, usalafia sasa leo umekuwa ni kwamba tunapoteza yoyote, tunamtia katika upotofu yoyote yule ambaye amekhtalifiana na sisi katika masaili yote amalia, masaili amalia. Yoyote ambaye ana hoja ya kusimamisha, yani yule ambaye amemtoa mwenziwe katika usalafia akamtia katika upotofu, mwambie billahi alaik, baini wa bainaka Allah, nisimamishie nukta moja ambayo umeniona mimi nimekhtalifiana na wema waliopita katika i'tiqad, weka hapa juu ya meza, ambayo imekufanya wewe unadhani kwamba fulani huyu si salafi. Sasa lete ile nukta ambayo huyu amewakhalifu masalafi katika i'tiqad, amna. Na kama unayo lete, weka hapo juu ya meza. Ni swala gani?
Swala gani ambalo wema waliopita walikubaliana biijma' na huyu amelikhalif, wewe ukamtoa katika usalafi, liweke hapa juu meza. Unalo? Hamna. Sasa ikhtilafu iko wapi? Ni masail amalia. Sasa masail amalia inamtoa mtu katika ikhtilafu katika salafia kweli. Haya ndio maneno ya Ibn Uthaymeen, sio yangu. Ukitaka kumpiga radi, mpige radi Ibn Uthaymeen. Kutoka hapa radi Ibn Uthaymeen huyo hapa anazungumza, si mimi kabisa, mimi nafasiri haya. Kwa hivyo sasa wakati wetu wa sasa tumefanya usalafi ni kitu cha kuwapotia katika upotofu yoyote ambaye amekhtalifiana na sisi, na tumeifanya kwamba ni manhaj hizbi, manhaj ya kihizb, ni chama ambacho tumejiundia wenyewe, tunakwenda nacho na tuna wafuasi na tuna members ambao wao ndio wetu. Si katika sisi hao si masalafi, hao ni fulani, hao ni fulani, tena majina mbalimbali ambayo tunayajua wenyewe. Naam, anasema kufanya hivyo itakuwa hatuna tofauti na zile ahzab ukhra, hatuna tofauti na zile hizbu zingine. Hizbu hii inaitwa hizbu ahli sunna, inaitwa ahlu sunna wal jamaa. Hii ni ile hizbu ambayo hizbu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna hizballahi humul ghalibun humul muflihun, ahlu sunnati wal jamaa. Wameitwa ahlu sunna li'annahum qa'imun ala sunna, wameitwa al jamaa li'annahum mujtami'un, sio mutafarriqun. Siku tutakapofarikiana jamaa iko wapi? Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mumekhalif, tumekhalif nini? Weka juu meza, lete niqash, munadhara. Tunazungumzia munadhara hapa, hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Eh bwana, sisi tunakhtilafiana wewe katika swali la aqida, liweke hapa, ni swala gani la aqida ambalo unasema Sheikh fulani huyu si salafi? Weka hapa juu meza, lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa, akafanya hivi, kafanya hivi, huyu amekhalif ijma' ya salaf, huyu amekhalif salaf i'tiqadi yao na tauhidi yao na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini sasa shida inatokea kama alivyosema Ibn Uthaymeen, fi asrina hadha, wakati wetu wa sasa tumefanya usalafia kwamba ni chama ambacho tunampoteza yule tumtakaye, tunamtia ndani, tunamweka katika hicho chama tumtakaye, na anayetukhalifu si salafi.
Tukimsikia mtu anawatusi wanawachuoni tukamkemea, ni ikhtilafu mpya. Tukimsikia mtu anawaskebehi wanawachuoni wa ahli sunna lakini anawaadhimisha wanawachuoni wa bid'a, ni ikhtilafu mpya. Mna akili nyinyi au mwafikiria kwa kitu gani? Hamtumii akili zenu kufikiria. Yani mtu amteremsha na kumporomosha pale juu Sheikh Muhammad Amani al-Jami, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, anawaporomosha wote hawa na kuwashambulia na kuona kwamba hawako katika sunna, hawa wameleta upotofu, hawa wameleta farka, hawa wamepinda. Alafu wakati huo huo anakimwadhimisha Ibn Sina Al-Qurmuti Al-Mulhid. Sisi tukimpinga hilo tutakuwa tumeleta ikhtilafu mpya. Tutauliza, mwafikiria nini? Nyinyi mwasoma wapi nyinyi? Mwasomeshwa vitabu gani? Mbona mko namna hiyo? Ikhtilafu mpya ipi sasa? Mtu anayewafanyia uadui wenzake kwa sababu ya masaili khilafia. Wewe ushaona kwamba picha yafaa na waitaka. Mimi sitaki. Nilikwambia mzushi. Mimi sitaki. Katika msimamo wangu sikubali. Wafanya mihadhara, watahadharisha watu, wasema. Maana yake nini? Oh, hii ni fatwa ya taasisi. Akaendelea ukijana. Na wamekugusa, wanamwambia, wanampandisha sasa naye. Na wamekugusa pia shekhe na wewe kwamba si katika salafi, ambaye daktari kwa kijana muulizaji. Wewe pia kwamba wewe hufundishi usalafi na wewe ni hizbi.
Nimekugusa pia na shekhe wewe kwamba si katika salafi, kwamba wewe hufundishi salafi na wewe ni hizbi kwa namna moja ama nyingine.
Hili jambo halijazungumzwa moja kwa moja, sijui kaambiwa na nani kwamba wewe Islam hizbi. Sisi tunachokiuliza, wewe wafanya dawa na nani? Walingania dawa salafia? Unaobainisha uhizbia? Dawa wafanya na nani? Wenzako ni kina nani?
Wakibainika wenzako tutakupa hukumu ya wale wenzako, lakini kwa uwazi kabisa hizbi hakuna aliyetamka. Sisi tumekuja kujua ni hizbi baada ya kuja kubariana. Sasa wewe ulitoa wapi maneno yako kwamba na wamekuita wewe hizbi? Kwa namna moja ama nyingine, anaendelea, hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako. Kwani tangu lini Islam akatoa majibu moja kwa moja? Mzee wa kupindisha, piga kona kweli kweli, ukimuuliza hivi atakwenda huku, ajifanya mjanja kabisa, aweza kuchomoka. Hawezi kwenda hivi moja kwa moja, maneno yake siku zote yanakuwa mulaflaf. Hivi ndivyo alivyo Islam kwa wale wasiomjua. Sasa huyu kijana pia kamshtukizia, shehe, wewe maneno yako yanyoki, nyosha rula. Amwambia kwa maana kwa namna moja ama nyingine hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama yamehudhurishwa yale majibu ambayo kama ulivyosema mwenyewe, ulivyosema kwenye muhadhara, saa nyingine yamekuja kwetu lakini hatujaelewa, hayako wazi sana,
Hatujashuhudia yale majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama ameshukiwa yale majibu ambayo kama uliosema kwenye muhadhara, yani zingine amekuja kwetu lakini hatujaelewa, yani hayako wazi.
haeleweki, anatatiza. Lakini yote kwa sababu atakuwaridhisha hawa na atakuwaridhisha hawa. Kwa hiyo ataka kupita katikati. Utapitaje katikati katika jambo ambalo halina katikati? Kwa hiyo hawa vijana pia wakamshtukizia, mbona shekhe anyoshi maneno? Daktari, nyosha maneno tuambie. Sawa. Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na suala hili na kuwaita mashehe ambao tunawakubali au kuwa hawako katika manhaji ya salafi na kwamba mko katika bid'a, yani katika uhizbu?
Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hao ambao wamekuja na swala hili la kuwaita mashehe wengine ambao tunawakubali kwamba hamko katika manhaji salafi na kwamba mko katika bid'a mahizbi?
Majibu sasa ya Islam. Hili ni swali ameulizwa, haya ndio majibu yake. Muda utakuwa ruhusu, utaruhusu kumaliza leo. Asema Islam akajibu, anasema ndugu yetu ameuliza swala lingine, kadhalika swala nyeti, swala ambalo ndilo linalozunguka sasa hivi katika saa, yani katika uwanja. Swala la masala ya usalafi. Je, kwamba nyinyi ni masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha wa kadha? Ikhwani fillah, haya yametoka mbali, hayakuanza hapa kwetu, hayakuanza hapa Kenya. Yani alitatizika kidogo, akasema ilikuwa nakusudia Tanzania, kia alisema hivyo. Yametoka sehemu isiyokuwa Afrika ya Mashariki, kule nchi za Arabuni. Sasa pengine wakati sio munasib kuelezea historia yalianza wapi, yalitoka wapi.
Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali, haya kwanza hapa Kenya. Kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi, haya kwanza hapa Kenya, haya hapa Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya, wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitajia kikao chake kamili kabisa.
Nakwambia kwa hisani yako Dr. Islam, weka kikao maalum, elezea historia ya jambo hili tukujue kiukweli kabisa, bainisha, usipindishe maneno kama alivyofanya Barahiani. Na wewe siku moja jitwike huko huko uliko, hata kwa kujifungia chumbani, sio lazima msikitini. Bainisha historia ya kundi hili, mambo haya yalitokea wapi na yalikuwaje, ili tuoanishe maneno yako wewe na maneno ya Barahiani. Je, ni maneno yanayokwenda sawa? Unaafikiana naye? Tutabainisha maneno yako, tutayaweka kwa mujibu wa maelezo ya wanaovioni. Je, Yako sawa? Tutayapima kwenye mizani sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maneno yako ni ya sawa? Bainisha katika hili, kwa sababu watu wako katika lapsi katika jambo lao, kwa kuwa wewe hunyooshi maneno. Rajaan kwa wafuasi wake na wengine wamshikilie, alielezea jambo hili kwa umakini kabisa na historia yake. Hapa kazugazuga, kababaisha babaisha tu kwamba kama vile kuna historia hiyo anayo aijua kweli kweli sasa, lakini wakati hautoshi. Tafuta wakati ulielezee jambo hili kwa makini kabisa. Sisi tutakusikiliza, yale utakayozungumza ya haki tutakuwafiki. Ukituletea upuuzi na uongo kama Barahiani, hatutakuacha biidhnillahi alkarim, muda wa kuwa tuko hai na wazima wa afya na tuweza kusema haya. Akasema maana kuna historia kamili ya masala haya, taisubiri historia kamili tangu ilipoanza. Kwa wale labda hawaelewi sura ya masala haya, ukiendelea labda pengine hili lilikuwa linahitajia kikao chake hasa kuhusu swala hili. Naam, kinahitajia kikao maalum, tukusubiri. Lakini kwa kuwa nimeulizwa mimi, jawabu yangu napenda sana iwe si maneno yangu, atakukwepa sasa hapo. Yule alishamwambia tangu mwanzo, Sheikh hauko wazi hivi, unatutatiza. Sasa hapa nataka kumtatiza tena, apotee pa aibuke huko, tusema kama vile kajibu, alafu hiyo kikaa Sheikh kajibu vipi vile, wewe hata uelewi, kashakuacha siku nyingi. Fahamu mwerevu sana ukijana. Haya, akasema bali maneno ya wanazuoni wazito waliotangulia na ambao elimu yao inakubalika na wote. Akaanza kueleza pale kwa kirefu kuhusu wanazuoni. Asema ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Ibn Uthaymeen, Allah mrehemu. Swali hili akaendelea akasema, akamsifu Sheikh Ibn Uthaymeen kwa haki kabisa, athari aliyoiacha, ilmu na vitabu na nini, akaeleza jambo linafahamika, kwa akamuelezea swali hili aliliuliza ndugu yetu, aliuliza ndugu yetu hapa, aliulizwa huyu Sheikh bin Uthaymeen, akaeleza, kisha akasema mimi nataka niwapeleke katika jawabu yake moja kwa moja, msikilize, mimi nitawatolea tafsiri yake kwa Kiswahili kwa haraka haraka insha Allah taala. Sasa swali aliloulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen hili, Sheikh aliulizwa, fadilatu Sheikh jazakumullahu khairan, nuridu an na'rifa ma huwa as-salafiyya kamanhaj wa hal lana an nantasiba ilayha wa hal lana an nunkira ala man la yantasib ilayha au yunkaru ala kalimati salafi au ghairi dhalik. Jawabu ya Sheikh ikaja, as-salafiyya hiya ittiba'u manhaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi li'annahum alladhina salafuna wa taqaddamu alayna fattiba'uhum huwa as-salafiyya. Muulizaji anauliza hivi, fadilatu Sheikh, Allah akulipe kila la khair, tunataka kujua ni nini hiyo salafia kama manhaj. Je, inajuzu kwetu sisi kujinasibisha nayo hiyo salafia? Na je, inajuzu kwetu sisi kumpinga ambaye hajinasibisha na hiyo salafia? Au yunkiru ala kalimati salafin au ghaira dhalik, au anelikanusha neno salafi na isiyokuwa hayo. Swali limekuja hivyo, eh? Jawabu, Sheikh akasema salafia ni kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, kwa sababu wao ndio waliotangulia na kuwafuata wao ndio usalafia. Na hili ndio tunalozungumza siku zote, siku zote. Hakuna anayesema tumfuate fulani na alani. Sikiza vitabu vyetu, durusi zetu, maneno yetu, mihadhara yetu, tuwafuate nani? Kitabu na as-sunna kwa ufahamu wa salaf. Basi hakuna kwa ufahamu wa fulani na fulani na fulani. Sawa. Wa amma ittikhadhu as-salafiyya kamanhajin khas yanfaridu bihi al-insan, ama kuifanya salafia ni kama mfumo maalum anaopikika nao mtu, wayudhallilu man khalafahu min almuslimin, na akawa anawatia kwenye upotofu wale waliomukhalifu yeye katika Waislamu. Sheikh akasema walau kanu ala haqqin, ijapo akiwa yuko kwenye haki. Kufanya hivyo ukatumia manhaji ya salafia ukajifunika nayo, ukawa wamtia kwenye upotevu kila ambaye anakhalifiana wewe, hata kama huyo ambaye amekhalifiana wewe kwenye haki. Sasa mimi nataka niulize tu hapa, hii ni tarjama nimeleta mimi, afu nitasikiliza maelezo yako na watu wameyasikia maelezo yako katika YouTube huko yako. Hebu tuambie, tuhukumu baina yetu, fahkum bainana, tuhukumu baina yetu sisi na Salim Abdurrahim Barahiani. Hebu lete hukumu ya haki, hukumu ya haki na uadilifu iliyo katika misingi ya ilmu. Hivi huyu Salim Abdurrahim Barahiani, mudiri wa Ansar na wafuasi wake ambao wanasema kuwa kuna salafia jadida au kuna hizbu salaf au kuna ghulatu tajrihi wa tabdii au na mfano majina madakhila jamia. Huyu anayesema maneno haya kisha akanasibisha kwamba hawa wenye kundi hili waanzilishi wake kwanza ni hawa mashekhe Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kwamba kuna kundi na wenyewe ni hawa. Baina ya huyu mwenye kudai hili na sisi wenye kulipinga hilo, ni nani yuko katika haki? Tuambie, ni nani baina yetu sisi na yeye na hawa yuko katika haki? Tuhukumu baina yetu, tupe muongozo na maneno ya wanawazuoni wanasemaje hawa wanawazuoni ambao sisi tunawakubali, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad. Hebu tuambie, huyo anayelidai hili ikawa ni sababu ya kuwatweza wanawachuoni hawa na kuwatoa wenzao katika mstari, baina ya wenye kulidai hili na kulizungumzia hili, wakalithibitisha kwamba liko pote hili lipo, na wale wanaopinga wanasema kwamba halipo, na wewe unaofanya hivyo unafanya makosa, na hiyo njia unayoifuata sio njia ya Ahli Sunna. Baina ya haya makundi mawili, ni lipi katika makundi mawili yaliyo katika? Hebu hukumu kwa uadilifu. Kama huna elimu kaa kimya, kusema sijui si vibaya, au nitatafiti pia si vibaya. Usikurupuke ndugu yangu, hili ni jambo la dini. Lakini sisi tunaona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani amewakosea hao wanawachuoni, na sisi tunapomzungumzia yeye twamzungumzia kwa haki. Sheikh bin Uthaymeen hapa anasema hili kundi hili kazi yake kuwatia kwenye upotevu kila anayewakhalifu katika Waislamu, hata kama wakiwa hawako katika haki, hata wakiwa katika haki wale wenzao. Barahiani hayuko katika haki. Sasa utuambie tu kwamba Barahiani yuko katika haki na mimi naungana na yeye, ni wewe pamoja na yeye, tuambie hivyo. Ina maana kwa maneno haya ya Sheikh bin Uthaymeen, kama mtu hayuko katika haki kwenye lile analolidai na amekosea, basi huyu hawezi kuwa katika njia ya sawasawa, na wale ambao watamtoa katika uhaki na kumtia katika upotevu hawajafanya makosa, kwa sababu hiyo ndio njia ya sawasawa. Wa ittikhadhu salafiyya kamanhajin hizbiyyin, kuifanya salafi kama manhaji ya kihizbi, fala shakka anna hadha khilafu salafiyya, hakuna shaka kwamba hii ni khilafu ya salafiyya. Mimi nataka nikuulize swali jingine Dr. Islam, ambalo nishakuuliza hapo nyuma. Je, wakumbuka alivyosema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen wakati Sheikh Rabi alipokwenda kumtembelea kule Unaiza? Wakumbuka maneno yake? Amemzungumzaje Sheikh Rabi kwamba yuko katika hizbu salafia, hizbu qaimun, ni kikundi ambacho kimesimama dhidi ya Waislamu, kwamba huyu Rabi huyu ala janibi salafia, lakini salafia yenyewe ni ile manhaji khasa ambayo kazi yake yudhallilu man khalafahum, kwamba Rabi naye yudhallilu man khalafahu walau kanu ala haqqin. Ndio hivyo. Au yeye amemsifia Sheikh Rabi kwamba yuko ala janibi salafia, tariqi salafi, walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun qa'imun yudaddu lighayrihi min almuslimin, lakini uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salaf wa fi manhajihi. Manake swali hili tulimuuliza Barahiani Na watu wake walijibu, na tukawaambia mlazimisheni huyo mzee ajibu. Hawakumlazimisha, wamemwacha, wanamuogopa atawafukuza wote. Barahiani hataki mchezo bana. Kuleta atakufukuza sasa hivi. Tayib, wewe jadida wewe, huyu hatufai hapa. Mahsusi, muandikie barua mara moja aondoke hapa. Utatumuliwa asubuhi. Sasa tutasubutu kumuuliza. Nyie mumjui Barahiani nyinyi. Ndio maana wale watu wanaogopa namna hiyo. Hey, mudiri, wakitoka hapo, shehe muongo huyu. Yeye mwenyewe ajua. Hizi shehe hizi bwana hizi na roho mbaya hizi. Wakawa wanamsema huko pembeni. Lakini mbele yake hawathubutu. Hakuna hata mmoja anaweza kuthubutu kumwambia Barahiani kitu. Kwamba hapa shehe twadhulumu hapa. Hapa shehe hapa sio sawa. Hakuna. Mtajieni mmoja tu. Shehe hapa wasema uongo. Hakuna anayeweza kumwambia. Mtu hatari kabisa, mtu namna hiyo. Sasa mjibuni, hawajibu. Aja huyu, aja yule, shehe kalingania sunna sana. Sawa. Hili jibuni. Sasa daktari pengine umekuja na elimu nyingi sana. Umetoka Malaysia na doktora huko, una elimu nyingi mpaka za mwagika. Msaidie huyu. Msaidie Barahiani katika kujibu swali hili kwa uzuri kabisa, kwa heshima na adabu. Lakini lijibu hili swali huyu Rabii katika tariqa salafia. Sheikh Rabi, Sheikh nani, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema sikusudie usalafia hizbu. Si msema hizbu salaf ndio kaanzisha. Sasa yeye hakusudii hizbu ya salafi, anakusudia salafia, njia ya salaf katika manhaji yake. Yani hapa nilikuwa nimeshamaliza muhadhara mimi kwa maneno haya tu. Siku zote tutazunguka huku huku na huku, lakini muhadhara ulikuwa umeisha hapa. Tumpe swali hili daktari akalijibu. Maswali yake yote nitakusamehe usipoyajibu hili ila hili. Nakupa mwezi huu mmoja tu, afu nitarudi tena hapa insha Allah. Nampa daktari mwezi mmoja. Dhibitini tarehe ya miladia, tumeanza mfungo 6 sasa. Ukitoka mfungo 6 rudi tena mnikumbushe kwamba daktari hajajibu na maneno nataka niyazungumze. Sawa. Kwa hiyo Sheikh ametoa fatwa hii kwamba kuna watu wanatumia usalafia kama manhaji ya kihisbi. Swali ni Rabi Madkhali? Sio yeye, nyinyi hapo huko. Maana ametuambia manhaji mambo haya yameanza huko Arabuni huko, hayajaanza Kenya na Tanzania. Sio huyo ni Abdallah Humedi huyo, huyo Abu Hashim huyo. Ukawataja yameanza Arabuni. Hawa hawako Arabuni, wako hapo Kenya. Hao ni ndugu zetu, sheikh zetu wafadhili, wamesimama katika dawa salafia kiukweli kabisa, wala sio hizo. Kazi yao kusomesha, kazi yao kulingania na kuyabainisha makundi ya upotofu, wala hawajasema wafuatwe wao, kwa sababu wao sio maasumun. Kama vile ambavyo sisi hatujasema mtufuate sisi kwamba lazima watu wote waje hapa Pongwe wasome ndio watakuwa masalafi. Hatujasema hivyo. Fuateni njia ya wema waliotangulia, kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa hilo lina maana pana sana. Sio maana yake kwamba ni kupinga maulidi tu na kupinga khitma na kufanya na kupinga talakini kwamba ndio basi tushakuwa mtu wa sunna. La, maana yake ni pana sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ndio maneno ya Sheikh, lakini baadhi anasema lakini baadhi man intahaja as-salafiyya fi asrina hadha yudhallilu kulla man khalafahu walau kana al-haqqu ma'ahu. Lakini katika wale baadhi ya wenye kufuata usalafia katika zama zetu hizi wanampoteza, wanamtia kwenye upotevu kila aliyewakhalifu hata kama yuko katika haki. Akaendelea Sheikh mpaka mwisho wa maneno yake. Maneno haya kwenye kitabu, kwa sababu ni fatawa za sauti hizi, ilikuwa akiulizwa katika ile liqa'u albab almaftuh. Sasa yametiwa kwenye maandishi kwenye kitabu mjaladi wa 3 ukurasa wa 246 kwa mujibu wa chapa yangu. Haya maneno ndipo yanapopatikana. Sawa. Na wauliza haya yanamhusu nani? Rabi al-Madkhali. Sasa kama yeye hayamhusu, sisi hatuhusu vipi sasa? Maana yeye ndio kiongozi wetu kama mnavyotuambia, na sisi hatuna kiongozi.
Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila sisi tunawapa maulama nafasi zao. Lazima turudi kwa maulama, lazima tuwaheshimu, lazima tutetee heshima zao. Huo ndio usalafia. Si kwamba kila anachokisema Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali basi ni haki na ni sawabu na hajateleza, si maasum, atakuwaje hivyo? Lakini tunajua kwamba mengi aliyozungumza kuhusu mapote na kuhusu makundi ya watu na watu binafsi fulani na fulani, mengi ameyazungumza kwa haki, kwa ushuhuda wa wanaovyoni, akiwemo Sheikh Al-Albani, akiwemo Sheikh Ibn Baz, akiwemo Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaochuoni wa zama hizi. Kwa hiyo unapotuambia kwamba mnaposema kwamba tumekhalifiana na nyinyi kwa sababu mmekhalifu, alafu tutishia, weka juu ya meza hapa, tumekhalifu nini? Weka nikash juu ya meza, lete munadhara, lete hiwari ya kiilmu.
Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mmekhalifu, tumekhalifu nini? Weka juu ya meza, lete niqash, munadhara. Tunazungumzia munadhara hapa, hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Bwana, sisi tunakhtalifiana wewe katika swali la aqida, liweke hapa, ni swala gani la aqida ambalo unasema Sheikh fulani huyu si salafi? Weka hapa juu ya meza, lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa.
Mimi hiwari yangu wala sio kubwa, imeanza hapo tu. Nataka ujibu maswali haya niliyokuuliza kwa utaratibu kabisa. Kaa usome, uangalie, ulinganishe, lete unachokijua katika elimu yako, watu wabainikiwe. Lakini masala ya kurupoka na kusema huu ni nini, hii ni tantana, haya mambo ya kike, si majibu ya kielimu wala si majibu ya kiukomavu. Nionyesha kwamba umepanic, unababaika katika jambo lako, hauko na uhakika na unachokizungumza, kukota maneno na kuleta huku na kule. Na kitu kingine ambacho nimekiona cha ajabu katika kumsikiliza katika jawabu yake pale, akawa anazungumzia kwamba kama sisi kuitwa majina na nini, lazima tufanye subra kwa sababu hii ni dawa, katika usuli dawa na usuli za imani ni alilmu thumma ad-da'watu ilayhi thumma as-sabru ala al-adha fihi.
Wajua katika da'wa min al-usul, min usul ad-da'wa, min usul al-iman wa usul ad-din wa usul ad-da'wa ila Allah azza wa jalla, unasoma kwamba moja katika zile usul, kwanza kuna al-ilm, thumma ad-da'watu ilayhi, alaysa kadhalik? Thumma ايش? As-sabru ala al-adha fi. Hapo shikilia.
Mimi nitakwambia Islam, ndio maana sisi tulikuwa tukuuliza kila mara wewe. Kwanza haya maneno haya hapa kwetu wanahifadhi watoto wadogo kutoka kwenye kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Usul al-Thalatha. Lakini kwa sababu wewe husomeshi vitabu, ndio maana ukawa waparaganya paraganya mambo, ili waleta huku waleta huku. Misingi bana ya dawa na misingi tujalie usulu dawa, usulu iman, lakini ya kwanza ni alilmu, ya pili sio dawa, ya pili ni al-amalu, al-amalu bihi. Lakini mambo ya hadhara nini, kaa chini usomeshe. Mimi najua kwamba hapo kuna jamaa zako hapa wengi wataka wewe usomeshe, na madrasa zimeanzishwa kwa ajili yako, wapanga hutekelezi. Hebu kaa usomeshe hao ndugu zako hapo. Mbona wenzako wamekaa wanasomesha wenzao? Wewe kila siku wapanga kama karatasi tuandika, usomeshi, uhangaike uenda huku mara hapo msikitini hakuna khatibu. Najua mimi kuna msikiti watu wakutaka kaa hapa. Wewe ukae, uanzishe madrasa, huwezi kusomesha. Wahangaika tu, mara barayani kakuita, mara huyu hivi, utahangaika mpaka lini? Toa elimu yako, kaa usomeshe. Wasomesha 40 Nawawia miaka 4. Kitu gani kilichomo katika matunda ya 40 Nawawia mpaka usomeshe mambo? Yaani wafanana na Barayani. Barayani tangu alipokuja 90 na ngapi asomesha Riyadhus Salihin, hajaimaliza mpaka leo. Msione kama na maskhara, hajamaliza.
Basi bla bla tu, maneno ya ovyo ovyo tu. Somesheni, kaeni msomeshe. Umri unakwenda, siha inakwenda inatoweka. Kaeni msomeshe watu ilmu. Sasa daktari naona wavurunda vurunda tu katika maneno, vitu vidogo vidogo. Na nini vile, na nini vile, nini vile vipi? Ni alilmu, alamalu bi, thumma ad-da'watu ilayhi, kisha ndio as-sabru ala al-adha fihi. Sasa haya pia kushinda bwana. Msikilizeni, sijamzulia mimi. Akisema hii kusahau. Haya ni mambo yanatokana, kuna sababu za kusahau vitu kama hivi. Hatusomeshi. Somesha vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Wewe unafungua kitabu kikubwa hata mwenyewe ukielewa Al-Qawaid al-Muthla utakuisomesha. Watakuelewa nini hao watu wakaa mbele yako? Manhajia katika tadris hakuna, taasili hakuna, ni maneno tu. Matokeo yake ni kuhalalisha mambo ya riba, mara si hivi unazungumza. Ittaqillaha fi nafsik, hadha dinullah. Haya, natarajia ndugu zangu watamfikishia.